Inakadiriwa kuwa mtu mmoja kati ya watu wanne duniani anaweza akaugua ugonjwa wa akili kwa wakati mmoja maishani mwake.
Ukimuuliza wakati huo alikuwa anafanya kazi, kama angekuja kwa hii state yako leo, angeamini. Sababu anybody can be sick.
Babangu atakuja akucheke live mpaka ulie na left. You won't do nothing.
Nchini Kenya, ukosefu wa ufahamu wa kutosha na mitazamo ya jamii kuhusu magonjwa haya kumewafanya waathiriwa wengi kuteseka kwa kimya.
Hakuna mtu anafikiria beyond a man person. Nasema huyu ni mwenda wazimu, achana naye.
Katika makala hii, Maisha Mkanda inaangazia magonjwa ya akili, maisha ya waathiriwa, athari za magonjwa yenyewe na suluhu yake, kiasi cha baadhi yao kufariki dunia kutokana na athari zake.
Just secure my tripod.
Lakini licha ya uzito wa swala hili, watu wengi wanaonekana kutojua kinachoendelea au wamejitia hamnazo.
Hi guys, this is Dr. Vundi, aka the Wellness Doctor. Today I just wanted to talk about something that's so simple but is really important, and that's a few things that you should not say to somebody who has a mental health issue. So this
Daktari Caroline Vundi ni mmoja wa madaktari wa magonjwa ya akili nchini Kenya. Kirambia, kakake Karegi, anatukaribisha nyumbani kwake.
Atia bunga.
Tunampata Karegi nje na familia yake.
Jina langu naitwa Rendia Karegi.
Ah, nice.
Nora.
Na huyu brother yako anaitwa nani?
Brother yangu.
Huyu anaitwa nani?
Brother yangu anaitwa Mjapeti Muredi.
Karegi ni mcheshi sana na mwenye hadithi nyingi.
When the emotions are very high, ataongea venye anaongea sasa, like sasa ako ever excited. Akili yake coordinate the way it should, but when she's calm. Kwanza hiyo siku aliniambia kwao na akaniambia venye brother yake anaitwa na kwao ni huku Kanguto.
Kanguto.
She was very calm.
Baada ya Grace na Doreen kushauriana, wanaamua kwenda kumtafuta. Hali huwa ngumu zaidi iwapo hakuna ufahamu kuhusu magonjwa ya akili, dalili zake na mbinu za kuyatibu. Lakini maisha huwa vipi kwa wale walio na ufahamu mkubwa na ambao wameridhia kuishi na wapendwa wao wanaougua magonjwa ya akili?
I went to my mom's church. The sermon was about to start. Unajua time mme welcome the pastor and sasa ana warm up hapo ndio sasa mpewe neno. Isaines anaingia. Nikitani, yeah. Si unajua sasa watu wanaanzanga kunotice kutoka nyuma. Then watu wanaendelea wakigeuka. It was my turn to turn. This is my dad. Nakumbuka nilikuwa nimebeba mkebe ya mafuta. People are surprised. Wow, nini nini. Wameniangalia. Me I'm there. Mungu, asante. Si wengine hawana baba. And my dad is making some surprises to the church members. These people need love. Kitu ya maana, yani kitu ya maana sana ni kupendwa. Because the way venye pia wewe unasikianga ukipendeka, ndivyo pia wao wanasikianga wachana na hiyo kapati yao yenye ni machizi. There is that part of them that pia wao they are human.